Asalamu alaikum, kaka zangu, dada zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, baba zangu. Leo tena nimepata nafasi na leo nitaenda kuwaletea somo kuhusu sabuni. Na sabuni yangu ya leo hii nitaenda kutaka kuwaletea somo ambalo litahusiana na kumaliza kwa mfano mahusiano, kumaliza mahusiano na sabuni. Sasa haya mahusiano yanaweza kuwa ni mahusiano ya mapenzi, yanaweza ni mahusiano ya familia. Sasa leo nitaenda tu kuwazungumzia jinsi ya kutumia uchawi wa kutumia sabuni kumaliza mahusiano. Sasa na hapa leo nimewatayarishia, hapa kuna sabuni iko hapa, hii ambayo nilikuwa yangu nishaitayarisha tayari, mpaka nimeandika majina ya wahusika. Kwa mfano nimeandika hapa Rose na huyu mhusika mwingine ambaye nimemwandika. Alafu natakiwa uwe na chupa ya maji kama hii hapa, chupa. Utafute chupa, alafu utaweka maji ndani, na yale maji tegemea, unaweza weka maji mpaka juu ama pale vile utakapokuwa unataka. Sasa utaweka chupa yako, alafu we utaijaza na maji. Alafu tuna sabuni yetu hapa, na tusisahau tuna mshumaa wetu hapa, tuko na udi wetu hapa unawaka. Na kitu nitasema, kama utakuwa unafanya kazi ambayo inahusiana na kuvunja mahusiano, kuna siku zile ambazo ni nzuri ambazo unatakiwa ufanye. Kwa mfano, unaweza fanya siku ya Jumanne usiku ama ukafanya Jumamosi. Hizi ndio siku mbili ambazo huwa zinaruhusiwa, unaweza kufanya kama unafanya jambo ambalo si la heri. Kwa hivyo, tafuta siku yako kama itakuwa ni Jumanne ama Jumamosi na masaa mazuri yale ambayo utakuwa kuna wakati, upate chumba chako kimetulia. Alafu utafute chupa yako vile nimeelezea hapa, na ukuwe na maji na nani iwe umejaza maji. Alafu kuwe na sabuni yako hapa, uwe na mshumaa wako hapo unawaka na udi wako. Sasa jambo kuu katika hili zoezi ni ile nia yako, ile intention yako ama manuizi yako. Kwa hivyo katika ile sabuni yako tayari utakuwa unajua unataka kumwandika nani. Sasa hapa mimi nimetafuta sabuni yangu iko hapa na nimeandika majina yangu ya washukiwa hapa, kama itaonekana vizuri kidogo. Alafu nyuma nimejaribu kuandika yale mambo ambayo nataka yafanyike. Kwa mfano hapa mimi nimeandika nataka fight, nataka ni watu wapigane. Sasa utaandika huku nyuma kama utakuwa unataka watu wapigane, mahusiano yaishe, vile unavyotaka katika ule uhusiano ambao utakuwa unataka kuvunja. Kwa hivyo utaandika huku nyuma unataka fulani na fulani wapigane, wakosane, mahusiano yaishe, wasizungumze, yote utaandika katika ile sabuni. Alafu na huku mbele nimesema hapa ndo utaandika majina ya wahusika. Hapa wangu nimeandika huyu anaitwa Rosie. Kuna mwingine hapo juu nimeandika, lakini sasa sabuni ilikuwa imevunjika, sasa hauwezi kuona vizuri sana. Kwa hivyo utakuwa umeandika jina lako hili, na ukishamaliza utawacha ile sabuni pia uweze kuifukiza na hii uno udi wetu. Na wakati unaifukiza unakuwa unatakiwa useme ile maneno ambayo unataka yafanyike. Kwa mfano utasema kwa hii sabuni nikiingiza katika ino chupa, wakati itakuwa inayeyuka, nataka yale mahusiano yaishe. Wakati itapokuwa ikiyeyuka, nataka mahusiano ya fulani na fulani yawe yataisha. Wawe watakuwa hawana amani, wawe watakuwa wanapigana. Vile unavyotaka wewe utazungumza. Alafu ukimaliza utachukua sabuni yako, alafu utaidumbukiza kwenye yale maji. Sasa utaiweka katika maji vile nilivyoweka hii yangu. Alafu utaifunga, na ukishamaliza hii chupa unaweza ukakaa nayo kwanza kidogo, ama unaweza ukaenda ukaizika. Mimi mara mingi yangu nikifanya huwa napenda nikae nayo. Sasa huwa naitupa wakati najua yale mahusiano kabisa yamevunjika. Kwa sababu kama utakuwa bado unasikia okay bado uko na mahusiano, utakuwa kidogo unaongeza maji, kwa sababu wakati utaweka hii sabuni ndani ya hii chupa itakuwa itafura, itayeyuka. Kwa hivyo kila nikiangalia nikikuta kama bado kuna yale mahusiano hayajakuwa sawa, naongezea maji. Sasa ile siku najua mahusiano yamevunjika kabisa, ndio nitachukua chupa yangu niende nikaizike mahali, ama niende nikaitupe tu mahali. Hiyo itakuwa haina neno. Na msisahau kama unafanya jambo lako ambao kama si la heri kama hili, mara mingi unatakiwa utumie mshumaa mweusi.
Kama wangu nimeweka hapa. Kwa hivyo utakuwa na mshumaa wako mweusi, alafu kuwe na chupa yako na sabuni yako, na wewe utakuwa na ile manuizi yako tayari umejua utaenda kuzungumza nini. Alafu tutaandika majina ya wahusika pale kwenye ile sabuni, kama ni mmoja, kama ni wawili. Alafu ule upande wa pili tutaandika sasa ile nia yetu, yale manuizi yetu. Tunataka ya mahusiano yafe, tunataka watu wapigane, vile utakavyokuwa wewe mwenyewe unavyotaka katika nafsi yako utaandika. Alafu kishamaliza utachukua ile sabuni utaiweka ndani ya hiyo chupa ndani, alafu utaifunga na ufuniko. Alafu nitasema nitawaambia kuwa ningependa kama ukishamaliza kuweka hiyo sabuni katika hii maji uweze kuichomea mshumaa angalau siku moja kabla hujaiweka mahali. Kwa hivyo utaacha uchomee mshumaa, kama kwa mfano kwamba sasa ni saa hizi utachomea mshumaa saa hizi, alafu kesho pia utachomea mshumaa mara moja, lakini nyakati za usiku. Alafu sasa ukishamaliza utachukua chupa yako uiweke mahali, ama kama utakuwa huwezi kuiweka mahali kwa sababu ya sababu zako, utatafuta mahali uende ukaizike. Lakini nimesema nafuu kwanza ungoje kwanza yale mahusiano uone kama yameisha kabisa, ndio sasa ukienda ukitupa ile chupa utakuwa umemalizana nayo. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kwenda kuitupa alafu kawa bado ile nani haikwenda vizuri. Kwa hivyo na tarajia mmenielewa. Pale ambapo kutakuwa kuna maswali naomba mtaniuliza. Kama kutakuwa pia kuna wale ambao wana critics, na waruhusu muweze kunirushia critics. Na kwa hivyo nitasema leo shukran, shukran, shukran. Na msisahau kusubscribe video zangu. Asanteni, mchana mwema, jioni njema ama siku njema. Asanteni.